الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فنسأل الله سبحانه وتعالى أن يمن علينا العلم النافع والعمل الصالح والإخلاص في العمل والتوفيق والسداد، إنه ولي ذلك والقادر عليه. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salam Mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam, tunaendelea na mfululizo wa darasa zetu za tauhid. Katika tulimaliza kwenye kitabu Shurutu la ilaha illa Allah wa adillatuha للإمام المجدد شيخ الإسلام محمد بن عبد الوهاب رحمة الله تعالى عليه رحمة واسعة. Na tukasema baada ya risala ile tutakuja kuendelea na risala ya Nawaqidul Islam. Nawaqidhu al-Islam, vitenguzi vya Uislamu. Katika mambo yaliyokuwa muhimu ni kuvifahamu vitenguzi vya Uislamu, kwa sababu Uislamu sio kama kabila, kwamba mtu akiwa katika kabila fulani basi hawezi kutoka kwenye kabila lile, au kama ukoo, mfano amezaliwa kwenye ukoo fulani basi akawa hawezi kutoka kwenye ukoo ule. Kuna mambo ambayo mtu akiyafanya atakuwa ametengua ule Uislamu wake, sawa sawa katika hayo ambayo ameyafanya, yakiwa ni katika maneno au vitendo au i'tiqad. Kuna matendo ambayo mtu akiyafanya matendo hayo yatamtoa nje ya Uislamu. Kadhalika pia kuna maneno ambayo mtu akiyasema maneno hayo yatamtoa nje ya Uislamu. Kadhalika pia kuna i'tiqad, kuna mambo ambayo akiyaitakidi mtu huwa yanamtoa nje ya Uislamu. Kwa hiyo ni muhimu sana watu kufahamu hizi nawaqid al-Islam, kufahamu hivi vichanguzi vya Uislamu. Lakini kabla ya kuingia katika vichanguzi,
Tuendelee.
Kabla ya kuingia katika vichanguzi vya Uislamu ambavyo amevitaja al-musannif rahimahullahu ta'ala, kwanza tufahamu nini maana ya nawaqidhu al-Islam. Neno nawaqidhu al-Islam, neno nawaqidh wanasema ahlul ilm ni jamu ya jamu naqid. Jamu naqid ni wingi wa neno naqid, kwa kikiwa kimoja kinakuwa ni naqid. Kwa hiyo neno nawaqid ni jamu ya jamu naqid, wa huwa al-mubtil, wa huwa al-mubtil. Naqid maana yake ni al-mubtil, kile chenye kubatilisha, chenye kubatilisha. Wanaqdhu, an-naqdhu maana yake ni kubatilisha. An-naqdhu maana yake ni ifsadu ma abramta min aqdin au bina'in. Neno an-naqdhu kwa sababu ndio masdar ya naqadha, masdar yake ni an-naqd.
Maana yake ni ifsadu ma abramta min aqdin au bina'i, ni kuharibu kile ambacho umekitengeneza. Ifsadu ma abramta ni kuharibu kile ambacho umekitengeneza, min aqdin au bina'in, sawa sawa ikiwa ni aqd kwa maana kuharibu aqd kwa maana muamala baina ya pande mbili ukavunja, au bina'in au jengo, inaitwa an-naqd. An-naqd yani kwa maana ahadi au jengo, ahadi ambayo umeitengeneza au jengo ambalo umelitengeneza kuliharibu inaitwa an-naqd. Wa fi sihah an-naqd naqd al-bina wal-habl wal-ahd. Na katika kitabu chenye kuelezea mufradat al-kalimat wametafsiri ambacho kinaitwa as-sihah. As-sihah wametafsiri neno an-naqdhu, wanasema naqdhu al-bina. Maana naqdhu maana yake ni kuliharibu jengo au kulitengua jengo. Walhabli, na kamba, kamba ambayo imefungwa kule kuifungua inaitwa naqd. Walahd, na ahadi, ahadi ile ambayo mmeweka baina ya watu wawili kuitengua inaitwa an-naqd. Wa minhu qawluhu ta'ala, na kutokana na maana hiyo kuna kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala aliposema wala tanqudhu al-aymana ba'da tawkidiha, wala tanqudhu al-aymana ba'da tawkidiha, aya nambari 91 suratul Nahl. Allah anasema wala msivitengue viapo baada tawkidiha, baada ya kule kuvithibitisha kwake. Wala tanqudhu al-aymana ba'da tawkidiha, wala msitengue viapo baada ya kuvithibitisha kwake. Wa qawluhu wala takunu kallati naqadat ghazlaha min ba'di quwwatin ankatha. Wala takunu, wala msiwe, kallati naqadat ghazlaha, kama yule mwanamke ambaye aliyefumua ususi wake, alikuwa anasuka imma jamvi au chochote katika vitu ambavyo vyenye kusukwa. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala akampigia mfano mwanamke huyo ambaye alikuwa katika mji wa Madina, alikuwa akisuka jamvi lake, akishamaliza analifumua. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala akasema wala takunu kallati naqadat ghazlaha, wala msiwe kama yule ambaye mwenye kufumua jamvi lake, kwa maana lile ambalo amelisuka, min ba'di quwwatin ankatha, baada ya kutumia nguvu ya kulisuka na likawa limesukika vizuri. Kwa hiyo ndiyo maana neno nawaqid. Kwa nawaqid ni jamu ya naqid, wa huwa al-mubtil, wa huwa al-mubtil. Na an-naqdhu ifsadu ma abramta min aqdin au bina'in. Wal-islamu lughatan huwa al-inqiyad wal-khudu' wal-dhul. Ama neno al-islam kilugha maana yake ni al-inqiyad, ni kunyenyekea, wal-khudu', al-inqiyad wal-khudu' wal-dhul ni kunyenyekea, kadhalika na kujidhalilisha. Ndio maana al-islam lughatan wa lugha ya Kiarabu. Yuqalu aslama wastaslama ay inqada, husemwa katika lugha ya Kiarabu aslama wastaslama, kwa maana inqada, amenyenyekea. Kwa neno alislam lughatan alinqiyad walkhudu' wadhul, maana yake ni kunyenyekea na kujidhalilisha. Wa minhu qawluhu ta'ala, Na kutokana na maana hiyo kuna kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala aliposema falamma aslama watallahu liljabin, katika aya nambari 103 ya suratu As-Safat. Suratu As-Safat, Allah subhanahu wa ta'ala alipokuwa anamzungumza Nabii Allah Ibrahim alayhi salatu wassalam katika kutekeleza yale ambayo wahai ambao umekuja katika ndoto yake, Allah subhanahu wa ta'ala akasema falamma aslama watallahu liljabin, basi pindi walipojisalimisha, yani wawili hao Nabii Allah Ibrahim alayhi salatu wassalam kadhalika na mwana Ismail, watallahu liljabin, na akamgeuza liljabin, katika akamgeuza ule upande wake wa paji la uso, kwa maana akawa anataka kumchinja pasi na kuliona lile paji lake la uso. Watallahu liljabin, na akageuza lile paji lake, akamgeuza lile paji lake la uso, kwa maana akawa amemlaza kifudifudi. Ili maana yake wanataja ahlul ilm, kwa maana kumchinja akiwa anamwangalia usoni huenda ikamjia ile huruma ya baba, kwa hiyo akamgeuza ili asipate kumuona lile paji lake la uso. Kwa mahallu shahid, falamma aslama, wa maana falamma istaslama liamri llahi wanqada lah, falamma istaslama liamri llahi wanqada lah, basi pindi walipojisalimisha kwa ajili ya kutekeleza amri ya Allah subhanahu wa ta'ala na kunyenyekea kwake yeye. Maana istaslama, maana yake istaslama liamri llahi wanqada lah. Kwa neno alislamu lughatan huwa alinqiyadu walkhudu' wadhul, ni kule kunyenyekea na kujidhalilisha. Walislamu fi shar'i yati ala ma'nayayn, Uislamu kisheria unakuja kwa maana mbili, unakuja juu ya maana mbili. Almaana alawwal alislamu alkauni, maana ya kwanza kuna Uislamu ambao unaitwa alislamu alkauni, kuna kule kujisalimisha kilimwengu, alislamu alkauni. Wa maana, na maana alislamu alkauni huwa istislamu jamii alkhalaiq liawamir Allah ta'ala alkauniyya alqadariyya, istislamu jamii alkhalaiq liawamir Allah ta'ala alkauniyya walqadariyya, ni kule kujisalimisha kwa viumbe wote. Istislamu jamii alkhalaiq ni kule kujisalimisha kwa viumbe wote liawamir Allah ta'ala, katika kutekeleza amri za Allah subhanahu wa ta'ala, alkauniyya walqadariyya, amri za kilimwengu za kikadari, kwa maana kutekeleza yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amewakadiria, yale ambayo Allah amewakadiria viumbe. Wa minhu qawluhu ta'ala, na kutokana na maana hiyo kuna kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala aliposema walahu aslama man fi samawati wal ard, na kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala kujisalimisha wale wote ambao wapo katika mbingu na ardhini. Walahu aslama man fi samawati wal ard, na kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala hujisalimisha wale wote ambao wapo katika mbingu na ardhini. Aya nambari 83 ya suratu Al-Imran. Kwa fa kullu makhluqin fahuwa mustaslimun lillahi azza wa jalla wa munqadun liawamirihi ta'ala al-kawniyya al-qadariyya sawa'un radiya am lam yarda. Kwa hiyo viumbe wote fahuwa mustaslimun lillahi azza wa jalla, kwa maana kila kiumbe ni mwenye kujisalimisha kwa Allah azza wa jalla, kila kiumbe ni mwenye kujisalimisha kwa Allah azza wa jalla.
Wa munqadun liawamirihi subhanahu wa ta'ala, na ni mwenye kunyenyekea kwa kutekeleza yale maamrisho yake Allah subhanahu wa ta'ala alkauniyya alqadariyya, yale maamrisho ya kilimwengu ya kikadari, kwa maana yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyakadiria ulimwenguni, sawa'u radhiya am lam yarda, sawa sawa ikiwa ameridhia au hakuridhia. Fala mashi'atan lilmakhluq fi sihhatin au maradin au hayatin au mautin au ghina au faqrin wa nahwu dhalik. Hakuna matakwa kwa mja yoyote, hakuna matakwa kwa kiumbe yoyote, fi sihhatin au maradhin, katika afya au ugonjwa. Kwa maana mwanadamu hakupewa mashia, hakupewa matakwa katika ugonjwa na katika siha na ugonjwa. Kwa maana akitaka kuwa na siha ndo anakuwa na siha, na akitaka kuwa na ugonjwa anakuwa ni mgonjwa. La, hilo halipo katika mashia ya mwanadamu, bali jambo hilo lipo katika awamirillahi subhanahu wa ta'ala alkauniyya alqadariyya, katika amri za Allah subhanahu wa ta'ala za kilimwengu za kiqadar. Kwa Allah akiwa amemkadiria kuwa nasiha basi atakuwa nasiha, akiwa amemkadiria kuwa ni mgonjwa atakuwa ni mgonjwa. Kadhalika au hayatin au mauti, au hai au mauti. Hakuna mashia kwa mwanadamu, hakuna matakwa kwa mwanadamu baina ya kutaka uhai au kufa, wa ghina au ghina au fakri, au tajiri au fakiri. Kwa maana haya yote yapo katika awamirullah subhanahu wa ta'ala alkauniyya alqadariyya, yapo katika amri za Allah subhanahu wa ta'ala za kilimwengu za kiqadar. Kwa maana Allah subhanahu wa ta'ala akitaka uwe mgonjwa unakuwa mgonjwa, na akitaka uwe na afya unakuwa na afya, akitaka uwe hai unakuwa hai, na akitaka uwe mayit unakuwa ni mayit, akitaka uwe tajiri unakuwa tajiri, akitaka uwe fakiri unakuwa fakiri. Jambo hilo halina matakwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akasema walahu aslama man fi samawati wal ard, na kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala hujisalimisha wale wote ambao wapo mbinguni na ardhini, kwa maana hujisalimisha bilislam alkauni alqadari. Walislamu bihadha almaana la mizata fihi li ahadin ala ahad, na Uislamu kwa maana hii, kwa maana kujisalimisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala katika awamiri Allah subhanahu wa ta'ala alkauniyya alqadariyya, hakuna tofauti baina ya mtu mmoja na mwingine, bali yashtariku fihi almu'min walkafir, wanashirikiana ndani yake mu'min na kafir. Kwa maana mu'min anajisalimisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala katika awamiri Allah subhanahu wa ta'ala alkauniyya alqadariyya, katika yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyataka kilimwengu na kiqadar, kadhalika na kafiri vile vile. Kwa wanashirikiana ndani yake almu'min walkafir wat-ta'i' wal-'asi, kadhalika mwenye kutii na mwenye kuasi, wote wanashirikiana katika alislamu alkauni. Bal wal hayawanat, bali hata wanyama vile vile wanajisalimisha kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala katika zile awamiri Allah subhanahu wa ta'ala alkauniyya alqadariyya, wa jamii almakhluqat, na viumbe wengine wote wanajisalimisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala katika alislam alkauni alqadari, katika alislam alkauni alqadari. Na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akasema walahu Aslama man fi samawati wal ard taw'an wa karha, na kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala hujisalimisha wale wote ambao wapo katika mbingu, wale waliokuwepo katika mbingu na waliokuwepo ardhini, taw'an wa karha, kwa kutii na kutezwa nguvu, kwa kutii na kutezwa nguvu. Kwa maana mtu akitaka atakuwa vile ambavyo anavyotaka Allah, na asivyotaka atakuwa hivi hivi. Ndio maana taw'an wa karha. Allah subhanahu wa ta'ala akitaka wewe uwe na afya utakuwa na afya, utake usitake utakuwa na afya, na akitaka uwe mgonjwa utakuwa mgonjwa, wewe utake usitake utakuwa ni mgonjwa. Kadhalika vile vile akitaka wewe uwe hai utakuwa hai, utake usitake utakuwa hai, na akitaka uwe mayit utake usitake utakuwa mayit. Akitaka uwe tajiri utake usitake utakuwa tajiri, na akitaka uwe fakiri utake usitake utakuwa fakiri. Ndio maana ya kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, walahu aslama man fi samawati wal ardi taw'an wa karha, na kwake Allah subhanahu wa ta'ala hujisalimisha wale wote ambao wapo katika mbingu na ardhi kwa kutii na kwa nguvu. Taw'an wa karha, kwa kutii na kwa nguvu, kwa maana utake usitake lazima ujisalimishe kwa vile ambavyo anavyotaka Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ndio maana al-islamu al-kauni al-qadari. Na wanasema ahlul ilm wal-islam bihadha al-ma'na, na Uislamu kwa maana hii la yatarattabu alayhi thawabun wala iqab, haufungamani juu yake na thawabu wala madhambi. Haufungamani Uislamu huu juu yake thawabu wala madhambi. Yani kwa kuwa wewe kuwa nasiha au kuwa mgonjwa ni jambo ambalo Allah subhanahu wa ta'ala amelitaka liwe kwako wewe. Kwa hiyo lazima utanyenyekea katika hilo. Kwa hiyo katika hilo wewe hutopata dhambi wala hutopata thawabu, kwa sababu umenyenyekea kwenye jambo la Allah subhanahu wa ta'ala ambalo Allah tayari ameshalikadiria kwako wewe liwe hivyo. Kwa wanasema ahlul ilm, walislamu bihadha almaana la yatarattabu alayhi thawabun wala iqab. Na Uislamu kwa maana hii, kwa maana ya alistislamu kule kujisalimisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, alistislamu alkauni alqadari, kujisalimisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kilimwengu na kikadari, kwa maana vile ambavyo amekadiria Allah subhanahu wa ta'ala, jambo hilo halifungamani na kupata thawabu wala kupata dhambi. Illa idha sabara ala maradhin mathalan au ala faqrin, au mtu akiwa mfano, isipokuwa mfano mtu atakapokuwa amesubiri juu ya ugonjwa, yani amepatwa na ugonjwa kisha akafanya subra, au ala faqrin, au mtu akasubiri juu ya ufakiri, au shakara ala siha, au akashukuru juu ya afya aliyokuwa nayo, au ala maradhin, au akashukuru juu ya ugonjwa ambao yuko nao. Fahadha min alislam alshar'i alati bayan, huu ni katika Uislamu wa kisheria. Sasa takuja maana yake hapo mbele. Kwa hiyo aina ya kwanza ya alislam huwa alislamu alkauni alqadari, alislamu alkauni alqadari, kwa maana kujisalimisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, au kujisalimisha kwenye awamiri Allah subhanahu wa ta'ala alkauniya alqadariya. والمعنى الثاني الإسلام الشرعي. الإسلام الشرعي maana ya pili ni Uislamu wa kisheria. Na vizuri watu wakawa wanaandika fawaid. Hizi ni jumla ya fawaid ambazo tulikuwa tukitoa katika darsa ya shurutu la ilaha illa Allah, na yale yaliyopita hatuyarejei tena, sawa. Kwa ni vizuri watu kuwa na mtu kuwa na daftaru alfawaid, Kuwa na daftari maalum la kuandika fawaid zile ambazo zinatajwa, na kama mkono wako mwepesi, sio mwepesi wa kuweza kuandika hapa hapa, basi unaweza kusikiliza hata baada ya darsa, ukawa unasikiliza ile clip, ukawa unaandika zile fawaidi ambazo zinazotajwa, lakini zile zisikupitie bure, zile zisikupite bure, kwa sababu ndio ilmu yenyewe. Sawa. Alikuwa shekhe wetu Abu Muawiya rahimahullahu ta'ala anapotufundisha akitaja fawaidi anaweza kairejea mara nne mara tano ili wanafunzi wapate kuandika. Sawa. Na huu ndio uslubu ambao wanautumia ahlul ilm, ndio uslubu ambao wanautumia ahlul ilm, jambo la fawaid kulirejea mara tatu mara nne mara tano ili wanafunzi wapate kuandika, kwa sababu kusoma sio kujua tarjama ya kile kitabu tu ukaweza kukitarjum mpaka mwisho. La, hizi fawaidi ambazo tunataja, aina za Uislamu ziko ngapi? Aina za Uislamu ziko ngapi? Kuna al-Islamu al-kauni al-qadari na kuna al-Islamu shar'i. Hizi ndio fawaidi zenyewe. Kwa hiyo siwe zinawapita hizi fawaidi. Al-maana thani al-Islamu shar'i, maana ya pili ni Uislamu wa kisheria. Wa maanahu al-istislamu wal-inqiyadu li awamiri Allah ta'ala ash-shar'iyya. Na maana al-Islamu shar'i maana yake ni kujisalimisha, al-istislamu wal-inqiyadu li awamiri Allah ta'ala, kujisalimisha na kunyenyekea kwenye amri za Allah subhanahu wa ta'ala ash-shar'iyya, zile za kisheria, amri za Allah subhanahu wa ta'ala za kisheria. Huo ndio al-Islamu ash-shar'i, al-istislamu wal-inqiyadu liawamiri Allah subhanahu wa ta'ala ash-shar'iyya, ni kule kujisalimisha na kunyenyekea kwenye amri za Allah subhanahu wa ta'ala za kisheria. والإسلام بهذا المعنى ينقسم إلى عام وخاص. والإسلام بهذا المعنى ينقسم إلى عام وخاص. Na Uislamu kwa maana hii umegawanyika katika vigawanyo viwili, kuna al-Islamu al-am wal-Islamu al-khas. Kuna Uislamu wa ujumla na kuna Uislamu makhsus. فالإسلام العام هو الدين الذي جاء به الأنبياء جميعا. الإسلام العام، Uislamu wa ujumla ni ile dini ambayo waliokuja nayo manabii wote. Manabii wote wamekuja na dini ya Uislamu. Hadha huwa al-Islamu al-am, huo ndio Uislamu wa ujumla, huo ndio Uislamu wa ujumla. Wal-Islamu al-khas, ama Uislamu makhsusi, huwa dinu alladhi jaa bihi nabiyuna Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ni ile dini ambayo amekuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na dini aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni sawa sawa na dini waliokuja nayo mitume mingine, sawa, lakini inatofautiana katika sharai, inatofautiana katika sharai, inatofautiana katika sheria, kwa sababu manabii wote wamekuja na dini moja, lakini wanatofautiana katika sheria. Kwa hiyo Uislamu aliokuja nao Mtume sallallahu alaihi wasallam ni Uislamu maksusi ambao umetofautiana sheria yake na Uislamu ambao wamekuja nao mitume mingine. Kwa hiyo ndio maana katika al-Islamu ash-shar'i, katika Uislamu kwa maana ya Uislamu kisheria, unagawanyika katika vigawanyo viwili. Kuna al-Islamu al-am ambao wamekuja nao mitume wote, na kuna al-Islamu al-khas huwa ad-dinu alladhi jaa bihi nabiyuna Muhammad sallallahu alayhi wasallam. وقد بين النبي صلى الله عليه وسلم الإسلام بمعناه الخاص. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam akabainisha kubainisha Uislamu kwa maana yake maksusi, kwa maana yake maksusi katika hadithi maarufu, hadithi ya Jibril alipoulizwa Mtume alayhi salatu wassalam mal islam, akasema al-islamu an tashhada an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah wa tuqima as-salata wa tu'ti az-zakata wa tasuma Ramadan wa tahujja al-baita in istata'ta ilayhi sabila. Huo ndio Uislamu mahsusi ambao amekuja nao Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yoyote yule ambaye atakayekuwa anaamini mitume yote lakini akalikataa jambo moja tu katika huu Uislamu al-khas aliokuja nao Mtume alayhi salatu wassalam, mtu huyo hatakuwa Muislamu. Kwa alipoulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na Uislamu, akasema al-Islam an tashhada an la ilaha illa Allah. Uislamu ni kushuhudia kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, wa anna Muhammadan rasulullah, na kwamba Muhammad ni mjumbe wa Allah. Kwa hiyo wanatoka Mayahudi, Manasara na wengine katika washirikina ambao waliokataa kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam yeye ni Rasulullah. Kadhalika na washirikina waliokataa kusema la ilaha illa Allah. Tunafahamu kama katika darsa ya jana tumeona kwamba washirikina walipokuwa wanaambiwa waseme la ilaha illa Allah yastakbirun, walikuwa wanatakabbar, kwa maana wanakataa kusema la ilaha illa Allah. Wayaquluna inna latariku alihatina lisha'irin majnun, na walikuwa wakisema kwamba hivi sisi tuache waabudiwa wetu na kumfuata huyu mshairi mwendawazimu, wakimkusudia Mtume alayhi salatu wassalam. Kwa hao wote hawatakuwa Waislamu kwa sababu wameukataa huu al-Islamu al-khas ambao wamekuja nao Mtume sallallahu alayhi wasallam. Watuqima as-salata, na utasimamisha sala, watuti az-zakat, na utatoa zaka, watasuma Ramadhan, na utafunga Ramadhan, watahujja al-baita in istata'ta ilayhi sabilan, na utahiji nyumba tukufu ya Makka kwa maana al-Kaaba utakapokuwa na uwezo wa kuielekea hiyo njia. Huo ndio Uislamu al-khas ambao amekuja nao Mtume alayhi salatu wassalam. Walmuradu min unwani risala, na muradi wa unwani ya risala hii nawaqidul Islam, muradi wake kwamba anna al-abda al-muslima qad yartakibu shay'an min hadhihi an-nawaqid, Muislamu anaweza kufanya moja katika hivi vitenguzi, anaweza kufanya moja katika hivi vitenguzi. Na ndio maana al-musannif rahimahullahu ta'ala akavitaja vitenguzi hivi ili mtu avifahamu aweze kuepukana navyo. Na nawaqidul Islam kama alivyotaja al-musannif rahimahullah, tukirudi katika hii risala, qala Sheikh al-Imam Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah ta'ala, i'lam anna nawaqid al-Islam 10 nawaqid, au katika baadhi ya nusakh imekuja anna nawaqid al-Islam 10. Anasema fahamu ya kwamba vitenguzi vya Uislamu 10 nawaqid, ni vitenguzi 10. Vitenguzi 10. Na hivi vitenguzi sio wa mwanzo kuvitaja Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah. Vitenguzi hivi ذكرها الفقهاء ضمن باب الردة في الفقه، wamevitaja wanawachuoni wa fiqh katika mlango wa ridda, mlango wa kuritadi katika vitabu vya fiqh. Kisoma katika vitabu vya fiqh kuna babu ridda, wametaja ahlul ilm Mambo ambayo yanamtoa mtu nje ya Uislamu. Tena wako katika baadhi ya ahli ilmi ambao afradaha bimusannafat mustaqilla, wako ambao wamevitungia vitabu maalum hivi vitenguzi vya Uislamu kama alivyotaja al-Imam al-Mujaddid Sheikh al-Islam Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah. Na ahli al-ilm wanasema anna ar-ridda tahsulu bi ahadi arba'ati umur. Ar-ridda tahsul ala arba'ati umur, kwamba jambo la kuritadi tahsulu bi ahadi arba'ati umur, linapatikana kwa moja wa mambo manne. Yani sababu zinazopelekea mtu kuritadi ni moja katika mambo manne. Al-awwal, jambo la kwanza, bilfi'l, mtu anaweza akaritadi kwa kitendo, yani akafanya kitendo, kitendo hicho kikamtoa nje ya Uislamu, kikamtoa nje ya Uislamu. Kasarfi al-ibadati li ghairi Allah, kama vile kuigeuza ibada ukamfanyia asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, tayari utakuwa umeshatoka nje ya Uislamu. Kama sajada li ghairi Allah ta'ala, kama mtu ambaye mwenye kumsujudia asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa ametoka nje ya Uislamu. Au dhabaha li ghairi Allah, au akachinja kwa asiyekuwa Allah subhanahu, akachinja kwa ajili ya mwingine asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mathalan amechinja kwa ajili ya mzimu au amechinja kwa ajili ya sahibul qabr, akaenda kwenye kaburi la sharifu fulani akachinja pale, wa hakadha, akachinja kwa ajili ya yule mtu au akachinja kwa ajili ya mzimu au akachinja kwa ajili ya jini, huyo atakuwa ametoka nje ya Uislamu kwa kile kitendo ambacho amekifanya. Athani bilqawl, athani bilqawl, jambo la pili katika mambo ambayo yenye kumtoa mtu katika Uislamu, anaweza mtu kutoka kwenye Uislamu kwa kauli, kwa maneno ambayo atakayo yatamka. Kasabbillahi ta'ala, kama vile kumtukana Allah subhanahu wa ta'ala. Yule ambaye atakayemtusi Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa ametoka nje ya Uislamu, sawaun kana mazihan au jaddan, sawa sawa ikiwa amemtukana Allah subhanahu wa ta'ala kwa mzaha au amemtukana jaddan, kwa maana kwa kukusudia. Wakadhalika man istahzaa billahi ta'ala, yule ambaye mwenye kumfanyia Allah istihza, wa biayatihi, na akazifanyia istihza aya zake, wa birusulihi au kutubihi, au akawafanyia istihza mitume yake au vitabu vyake, huyo vile vile atakuwa amekufuru bilqaul. Kadhalika pia na baadhi ya matamko ambayo watu huwa wanayatamka, matamko haya yanawatoa nje ya Uislamu. Mfano, hivi karibuni nilimsikia mzee mmoja hivi, mtu mzima, alikuwa ananiambia, bwana, mwambie mtu fulani arudi kwa wazazi wake. Kujiweka mbali na wazazi wake ni jambo baya sana, kwa sababu wazazi ndiyo miungu ya duniani. Simshapata kuisikia hii kauli kwamba wazazi ndiyo miungu ya duniani. Kwa maana kusema kauli hii maana yake ni kauli hii inamtoa mtu nje ya Uislamu, kwa maana ameitakidi kwamba kuna miungu mengine kinyume cha Allah subhanahu wa ta'ala. Atakuwa ameitakidi kwamba kuna Mungu mwingine kinyume cha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa mtu wakati mwingine anaweza akasema maneno akiona kwamba yale maneno anayosema ni sawa sawa, lakini yanamtoa nje ya Uislamu. Kwa hiyo ni muhimu kufahamu hizi nawaqid al-Islam. Athalith bil-i'tiqad, jambo la tatu katika vile ambavyo vyenye kumtoa mtu katika Uislamu ni al-i'tiqad, ni kule kuitakidi.
Kama i'taqada hilla ma ajma'a almuslimuna ala tahrimi, kama vile kuitakidi jambo ambalo la halali ambao Waislamu kuitakidi uhalali wa jambo ambalo Waislamu wamekubaliana juu ya uharamu wake, lakini wewe ukaona kwamba jambo lile ni halali. Mfano shurbi al-khamr, ajma'a al-muslimuna ala tahrimi shurbi al-khamr, Waislamu wote wamekubaliana juu ya uharamu wa kunywa pombe. Wewe ukaitakidi kwamba kunywa pombe ni halali, utakuwa umetoka nje ya Uislamu, kwa sababu umeitakidi jambo, umeutakidi uhalali wa jambo ambalo Waislamu wamekubaliana juu ya uharamu wake. Au al-aks, au kinyume chake, kama i'taqada hilla zina au hurmati as-salah, kama vile mwenye kuitakidi uhalali wa zina. Zina ni jambo ambalo muharrama na Waislamu wote wamekubaliana kuwa ni haramu. Kwa hiyo ukaitakidi kwamba ni halali, utakuwa umetoka nje ya Uislamu. Yaani kuitakidi na yule ambaye anafanya zinaa ni vitu viwili tofauti. Kwa maana yule ambaye anafanya zinaa pasi na kuitakidi kwamba jambo lile ni halali, huyo anakuwa ni fasik. Sawa, huyo anakuwa ni fasik. Lakini yule ambaye anafanya akiwa anaitakidi kwamba lile analofanya ni halali, huyo atakuwa ni kafir. Sawa, kitendo kile kile kimoja, lakini huyo anakuwa ni kafir, huyo anakuwa ni fasik. Yani hata awe hajafanya, kule kuitakidi kwake tu kwamba lile jambo ni halali, atakuwa kafir kwa sababu ameitakidi uhalali wa jambo ambalo limeharamishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Arabi, jambo la nne katika mambo ambayo yenye kupelekea mtu kutoka nje ya Uislamu ni arabi bishak. Ashak ni kuwa na shaka, ni kuwa na shaka. Yani shaka pia ni katika miongoni mwa mambo manne ambayo yanapelekea kumtoa mtu nje ya Uislamu. Kaman shakka fi wujudi Allah ta'ala au risalati nabii sallallahu alayhi wasallam, kama vile mtu akatia shaka katika uwepo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ukitia shaka juu ya uwepo wa Allah subhanahu wa ta'ala utakuwa umetoka nje ya Uislamu. Au kutia shaka katika risala ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, ukatia shaka kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam, je, yeye ni mjumbe wa Allah au si mjumbe wa Allah, ikawa na shaka katika hilo pia ni katika mambo ambayo yanamtoa mtu nje ya Uislamu. Kwa hiyo katika miongoni mwa mambo manne yenye kumtoa mtu nje ya Uislamu ambayo wameyataja ahlul ilmi hayo. Kwa maana jambo la kwanza, mtu anaweza kutoka nje ya Uislamu bilfi'li, akatoka kwa vitendo, au bilqauli, au kwa maneno, au bil'itiqad, au akatoka kwa itikadi, au bishak, au akatoka kwa shaka, au akatoka kwa shaka. Qala rahimahullah ta'ala, i'lam anna nawaqid al-islam 10 nawaqid. Fahamu anna nawaqid al-islam, hakika vitenguzi vya Uislam 10 nawaqid, ni vitenguzi 10. Na neno i'lam wanasema kalimatun yuta biha inda dhikri al-ashya al-muhimma. Neno i'lam ni neno ambalo huwa linakuja au linaletwa inda dhikri al-ashya al-muhimma, wakati wa kutaja vitu vilivyokuwa muhimu ndio linakuja neno i'lam, likai yantabiha as-sami' au at-talib ila ma ba'da, ili apate kuzingatia yule msikilizaji au mwanafunzi yale ambayo yatakayokuja baada yake. Na wanasema maana yake neno i'lam ay kun mutahayyian Lima yulqa ilayka min al-ulum. Kun mutahayyian, kuwa ni mwenye kujiandaa. Lima yulqa ilayka min al-ulum, kwa yale ambayo yatakayotolewa kwa wewe katika elimu. Ndiyo maana ya neno i'lam. Kun mutahayyian, kuwa ni mwenye kujiandaa. Kun mutahayyian, kuwa ni mwenye kujiandaa. Lima yulqa ilayka min al-ulum, kwa yale ambayo yatakayotolewa kwa wewe katika elimu. Walilmu huwa a'la maratib al-idrak, na elimu ni katika daraja za juu, katika maratibu ya juu ya idrak. Katika darasa iliyopita tumetaja maratib al-idrak kam man yadhkur, na tumesema haturejei tena. Maratib al-idrak:
العلم،
al-ilm
الظن،
والظن, lakini wako kwa mpangilio. Al-ilmu, baada ya ilmu inafuata nini? Al-jahlu والظن والشك
الظن، الشك، الوهم،
والوهم. Ni tano au sita?
كانوا
Al-ilmu wal-jahlu والظن والشك والوهم،
أظن خمسة.
خمسة. Kweli?
هذه حقيقة.
Allah musta'an. Kwa al-ilmu huwa a'la maratib al-idrak, ndio daraja ya juu katika kudiriki mambo ni al-ilm. Na al-ilmu istilahan huwa i'tiqadu al-jazim al-mutabiq lilwaqi'. Al-ilmu huwa al-i'tiqadu al-jazim al-mutabiq lilwaqi'. Maana yake ni i'tiqadu al-jazim, ni itikadi ya kukata au kule kuitakidi kwa kukata, almutabiq lilwaqi', kwenye kuendana na ule uhalisia wa jambo. Hiyo ndio inaitwa alilm. Waqila huwa idraku shay ala ma huwa bihi, huwa idraku shay ala ma huwa bihi, ni kule kulidiriki jambo kama vile lilivyo, inaitwa alilm, kule kulidiriki jambo kama vile lilivyo. Waqila ghairu dhalik, na pana kauli zilizosemwa kinyume na hivi, lakini al-idrak al-ilmu huwa idraku shay ala ma huwa bihi, ni kule kulidiriki jambo kama vile lilivyo, kulidiriki jambo kama vile lilivyo. Qala i'lam anna nawaqid al-islam 10 nawaqid, fahamu ya kwamba vitenguzi vya Uislamu ni vitenguzi 10. Kwa maana mubtilatu islam kathira, vitenguzi vya Uislamu ni vingi, vitenguzi vya Uislamu ni vingi. Wa asalaha baadhi ulama ila 400 naqid, na baadhi ya ahli ilmu wametaja vitenguzi 400, wametaja vitenguzi 400, wametaja 400 naqid, wametaja vitenguzi 400, yani wamefikisha daraja ya vitenguzi 400 katika vitenguzi vya Uislamu. ولكن أهمها هذه العشرة التي ذكرها المصنف رحمه الله. Katika vile vilivyokuwa muhimu ni hivi ambavyo amevitaja al-musannif rahimahullahu ta'ala. Kwa kauli yake al-musannif rahimahullah aliposema i'lam anna nawaqid al-islam 10 nawaqid, fahamu ya kwamba vitenguzi vya Uislamu ni vitenguzi 10. Yuridu rahimahullah inna usula nawaqid al-islam 10, anakusudia kwamba usul vile vitenguzi vya msingi, vitenguzi vya msingi vipo 10, au ahamma nawaqid al-islam 10, kwa maana vitenguzi muhimu vya Uislamu vipo 10.
Wa illa fanawaqid alislam tafsilan kathira, kama tulivyosema. Na kinyume na hivyo kwamba vitenguzi vya Uislamu kwa upambanuzi, yani vikitajwa kwa upambanuzi viko vingi sana, viko vingi. Walfuqaha fi bab hukm almurtad dhakaru amthilatan kathira, na wanawachuoni wa fiqh katika mlango wa kutaja hukumu ya murtad, hukumu ya mtu ambaye ameritaji, wametaja mifano iliyokuwa mingi, wametaja mifano mingi mimma yujibu ar-ridda wal-khuruja 'an al-islam, katika mambo ambayo yenye kupelekea kuingia katika ridda na kutoka nje ya Uislamu. Wametaja mifano mingi. Kwa Sheikh rahimahullah ta'ala aliposema i'lam anna nawaqid al-islam 10 nawaqid, fahamu ya kwamba vitenguzi vya Uislamu ni vitenguzi 10. Anakusudia hivyo 10 ni zile ambazo usuli wa jawami' li asbab ar-ridda, anakusudia ile vitenguzi vya msingi ambavyo ndio sababu ya mtu kupelekea kutoka nje ya Uislamu. Ndivyo ambavyo anavyokusudia al-musannif rahimahullah. Wa illa fanawaqid al-islam tafsilan kathira, lakini ukitoa hilo kwamba vitenguzi vya Uislamu kwa upambanuzi viko vingi sana, na kama tulivyosema baadhi ya ahlul ilm wametaja mpaka kufikia idadi ya 400. Wametaja mpaka kufikia idadi ya 400. Kwa hivi ambavyo wametaja al-musannif rahimahullah ndiyo ahamuha, ni katika vitenguzi vile vilivyokuwa muhimu, na ni katika vitenguzi ambavyo wengi miongoni mwa watu huwa wanatengua Uislamu wao kupitia vitenguzi hivi. Kwa hiyo ndio maana akavitaja al-musannif rahimahullah ta'ala rahmatan wasi'a. Qala rahimahullah, al-awwal ash-shirku fi ibadati Allah ta'ala. Kitenguzi cha mwanzo ni shirki fi ibadati Allah ta'ala, katika ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ashirku fi ibadati Allah ta'ala, ushirikina katika ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala, au katika ibada za Allah subhanahu wa ta'ala. Na ashirku fi lugha, neno shirki katika lugha ya Kiarabu huwa ittikhadhu shariki, ni kule kujifanyia mshirika, ay an yuj'ala wahidan sharikan li akhar, ay yuj'ala wahidan sharikan li akhar, yani kujaliwa mtu mmoja kuwa ni mshirika wa mwingine. Kwa hiyo neno ashirku lughatan ittikhadhu sharik, ni kujifanyia mshirika. Yuqalu, husemwa katika lugha ashraka bainahuma, ashraka bainahuma ay idha ja'alahuma ithnain, idha ja'alahuma ithnain. Husemwa katika lugha wamefanya ushirika baina yao, idha ja'alahuma ithnain, pale walipojalia wawili hao, idha ja'alahuma ithnain, walipojalia hao wawili ithnain, kuwa wawili. Wa amma fi shar'i, ama neno ashirku katika upande wa sheria huwa ittikhadhu sharik. Adhan, naam, baada al-adhan. Naam. Ama neno ashirku fi shar'i huwa ittikhadhu sharik au an-nidd مع الله جل وعلا في الربوبية أو في العبادة أو في الأسماء والصفات. الشرك Huwa ittikhadhu sharik, ni kujifanyia mshirika. Ittikhadhu sharik ni kujifanyia mshirika, au nid, au kujifanyia an-nid, kwa maana al-mathil wan-nadhir, kujiwekea nadhir, yani kumfanya mtu kuwa sawa na Allah subhanahu. Yule ambaye anamfananisha na Allah anaitwa an-nadhir au anaitwa al-mathil. Kwa ittikhadhu sharik au an-nid ma'a Allah jalla wa ala, ukamfanya mshirika pamoja na Allah jalla wa ala fi rububiyya, ukamfanya ushirika katika matendo ya Allah subhanahu, na matendo ya Allah subhanahu wa ta'ala ambayo anapwekeshwa kwayo, kama wanavyotaja ahlul ilm, Allah subhanahu wa ta'ala anapwekeshwa katika matendo yake fil khalqi warrazqi walmilki wattadbir. Allah anapwekeshwa katika uumbaji na katika utoaji riziki na katika umiliki na katika upangiliaji wa mipangilio ya viumbe. Kwamba yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo anapangilia mipangilio ya viumbe wake. Kwa hiyo ukiwa unaitakidi kwamba kuna yoyote mwingine ambaye anayafanya hayo kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala, utakuwa umemshirikisha Allah katika rububia, utakuwa umemshirikisha Allah katika rububia. Na ndio maana tunasema hata mtu akienda kwa al-arraf au al-kahin, akienda kwa mpiga ramli au akienda kwa kohani, yule mganga ambaye anakwenda na kuagua kwamba wewe bwana una matatizo kadha, wewe bwana fulani ndio amekuroga, sawa. Yule ukimwamini unakuwa umemkufuru Allah subhanahu wa ta'ala, kama ilivyokuja katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man ata arrafan au kahinan fasaddaqahu bima yaqul faqad kafara bima unzila ala Muhammad. Mwenye kwenda kwa mpiga ramli au yule mwenye kuagua, fasaddaqahu bima yaqul, akamsadikisha yale ambayo ameyasema, faqad kafara bima unzila ala Muhammad, huyo amekufuru yale ambayo ameteremshwa juu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini amekufuru? Kwa sababu amemjalia yule anajua ghaib kama vile anavyojua Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hilo limempelekea kumfanya yule ambaye amemwendea kuwa sawa sawa na Allah subhanahu wa ta'ala katika jambo la kufahamu ghaib, ambayo haya ni katika matendo ya Allah subhanahu wa ta'ala ambayo inaingia ni shirkun fi rububiyya, shirkun fi rububiyya. Kwa hiyo neno ashirku huwa ittikhadhu sharik, ni kujifanyia mshirika au nid, au kumfananiza mtu, kumfanya kuwa sawa na Allah subhanahu ma Allah jalla wa ala, kumfanya sawa sawa na Allah jalla wa ala fi rububiyya, katika matendo ya Allah subhanahu wa ta'ala, au fil ibada, au katika ibada, kwa maana jambo la ibada ukamfanyia mwingine asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, wakati ibada ni haqu mahdhun lillahi subhanahu wa ta'ala, ni haki ya pekee ambayo anastahiki Allah subhanahu wa ta'ala pekee yake. Kwa kitendo cha kwenda kuchinja mathalan kwenye mzimu, ukauchinjia ule mzimu, au ukamchinjia jini, au ukaenda kuchinja juu ya kaburi la wali, au ukaenda kumuomba sharifu fulani, au ukaenda kuomba katika mzimu fulani, kwa maana umelijalia jambo la ibada ambayo ni haki ya Allah subhanahu wa ta'ala, umempa mwingine asiyekuwa Allah subhanahu, utakuwa wewe ni mushrikun fi al-ibada au fi al-ilahiyya au fi al-asma'i was-sifat, au katika majina na sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, kwa maana ukajalia au ukampatia jina asiyekuwa Allah, ukampa jina la Allah subhanahu wa ta'ala, au ukampa sifa yule ambaye asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa sifa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Walidhalika Naha Allah subhanahu wa ta'ala an ittikhadhi al-andad, na kwa ajili hii Allah subhanahu wa ta'ala akakataza watu kujifanyia washirika. Wa dhamma alladhina yattakhidunaha min duni llahi fi ayatin kathira, na akawakemea na kuwasema vibaya wale ambao wenye kujifanyia washirika kinyume cha Allah subhanahu wa ta'ala katika aya nyingi zilizokuja. Allah subhanahu wa ta'ala anasema fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun, msimjalie Allah subhanahu wa ta'ala kuwa na washirika, wa antum ta'lamun, ilhali nyinyi mnajua kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hana mshirika. Bali katika aya nambari 30 ya surati Ibrahim Allah akasema waja'alu lillahi andadan liyudhillu an sabilihi qul tamatta'u fa inna masirakum ila an-nar. Allah anasema waja'alu lillahi andadan, na wakajifanyia washirika kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wakajifanyia washirika kwa Allah subhanahu wa ta'ala liyudhillu an sabilihi, kwa lengo la kuwapoteza watu kutoka nje ya njia yake Allah subhanahu wa ta'ala. Allah akamwambia mtume wake kul tamatta'u, waambie Muhammad stareheni tu kidogo katika hii dunia, fa inna masirakum ila an-nar, basi hakika marejeo yenu ni katika moto. Wa fi sahihain yaqulu alayhi salatu wassalam man mata wa huwa yad'u min duni llahi niddan dakhala an-nar. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yoyote atakayekufa na hali ya kuwa anamuomba mshirika asiyekuwa Allah, anamuomba mshirika asiyekuwa Allah, dakhala an-nar, mtu huyo ataingia motoni. Ikiwa anamuomba asiyekuwa Allah, sawa sawa ikiwa anaenda kumuomba jini au akiwa anakwenda kuomba kwenye mzimu au akiwa anakwenda kuomba kwenye kaburi. Haya mambo ya kuomba kwenye makaburi yapo. Kuna watu mpaka hii leo wanakwenda kwenye makaburi ya mawalii, makaburi ya masharifu, wanakwenda kuwaomba haja zao. Jambo hili ni shirku billahi subhanahu wa ta'ala. Atakayefanya hivyo amemshirikisha Allah subhanahu, kwa sababu ad-du'a huwa al-ibada, kama anavyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, dua ni ibada, na ibada itakapofanywa kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, hiyo itakuwa ni shirku billahi subhanahu wa ta'ala. Waleo mnakifu huna, na leo tutasimama hapa. Wafaqa Allahu aljamii lima yuhibbu wa yarda. Sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.